Mtazamaji wa Bongo5 TV, tuko mitaa ya Sinza huku na kikubwa zaidi kuangalia tu mziki wa Bongo Flava unakuwaje kitaa, na lakini pia tumekutana na wadau ambao wanaishi huko Mantoni, lakini wamerejea Dar es Salaam ama nyumbani kuja kuangalia mambo yanaendaje, lakini wakiwa kule kuna mambo mengi yanaendelea. Nataka tupige naye story mawili matatu. Brother yangu hapa Arnold.
Kabisa.
Mambo ni aje Arnold? Sogea sogea kidogo, sogea kidogo hivi.
Poa sana. Poa sana.
Tuangalie hivi.
Poa sana, poa sana kaka.
Mambo ni aje?
Poa sana, poa sana kaka.
Kwema kabisa.
Kwema, na kwema kabisa.
Unaonekana ni mgeni mgeni.
Kabisa.
Yeah.
Hata Kiswahili changu sio kizuri sana lakini najitahidi yani.
Okay.
Yeah.
Wewe ni mdau wa mziki tumesikia, umeshafanya kazi za issue za promoter na nini na nini. Kwa muda gani unafanya hii kazi?
Ya sasa hivi ni miaka 20.
Unafanya kazi ya promoter.
Ya promoter miaka 20.
Okay. Umefanya kazi na msanii gani na msanii gani?
Ya before 2000, before sijaenda Europe tulikuwa tunafanya Africa na wasanii tofauti kwa sababu huwa mimi ni mwenyeji wa Burundi. Ya huwa nilikuwa tunafanya na wanamuziki wa Burundi. Alafu pia baadaye nimeenda Europe, baadaye nimefika Europe tumeanza tumefanya pia kuna kipindi hao wasanii hata pia wa Bongo walikuwa wakija Europe tulikuwa tunawapromote kama Alikiba alikuwepo, alikuwa no, nine, 2005 6, yes, alafu 2010 tumefanya pia tumemleta Fally Ipupa, yeah, pia yeah.
Okay.
Ni wengi wengi, yeah.
Mziki wa kibongo, wasanii wa Bongo Flava hawa ambao wa Tanzania na wa Kongo.
Yeah.
Soko kule likoje? Nyie ambao ni wadau kule mnaangalia. Tunaona show za wasanii kama wa Kongo zinajaza sana.
Ya wasanii wa Afrika wako tofauti. Pana kwa sababu umeniuliza wasanii wa Afrika wa Kongo, kwa sababu na baadaye umeniulizia wa Afrika. Sasa Afrika naweza kufafanua ni tofauti. Unaona wa Nigeria wameshajitengenezea soko lao. Sasa na sisi East Africa tuna soko letu liko tofauti kidogo, bado tupo chini sana. Yeah, ukicompare na wana wa West Africa na sisi East Africa, bado East Africa tuko chini. Ndio maana yake na kila siku huwa napiga na nakuwa najitahidi kuongea na sisi vipi tunaweza kuinua soko letu likawa juu. Ya, tusitegemee kila muda West Africa, West Africa. Kwa nini na sisi East Africa tuwezi pia na sisi ni wa Afrika? Tulivyofikia huku mpaka tumetoka Afrika sasa hivi tunaishi Europe. Ya, na muziki wetu unaweza kutoka Afrika ukaja Europe. Ya. Basi ndio hivyo.
Okay. Na ukiangalia wakati upo kule, ukiangalia mziki wa Tanzania, sasa Tanzania ambako sasa hivi wewe upo hapa, ulikuwa unapiga kwa kiasi gani?
Muziki wa Tanzania nikiongelea kikweli sasa hivi uko juu. Ya, tukicompare na East Africa kwa sababu mimi nikwambia nimetanguliza nimetokea mwenyeji ni mwenyeji wa Burundi. Ya muziki wa Burundi bado uko chini, lakini sasa hivi ya muziki wa East Africa Bongo Flava uko juu.
Ni wasanii gani sana ulikuwa unasikia sana kule?
Ya ukizungumzia wasanii sasa, wasanii ni wengi. Tukianza nyuma before, kwa sababu si ni wa legend. Tulianza walikuwa wakina Zidianto, walikuwa wakina Dully Sykes, palikuja wakina TID. Tukienda Uganda palikuwa wakina Chameleone. Ya, kwa sababu siwezi kuzungumza wakina Alikiba pia ni before. Sasa nikija kuzungumzia Diamond ni 2010 kupandia na kupanda, then siwezi kusema ya. Sasa hivi tunaweza kumzungumzia Diamond, lakini before ukiniuliza takwambia ni wa legend. Yeah. Yeah.
Na kwa tathmini yako mziki wa Bongo Flava ndani ya mwaka 2020 ama miaka hii miwili mitatu unaonaje?
Yeah. Ya kwa kweli nikisema kwa sasa hivi mziki wa Bongo Flava uko juu sana. Yeah. Hata wa West Africa sasa hivi wanatutolea macho. Ya, wakitizama wakiona kweli wa Bongo. Ya, sasa hivi East Africa tushukuru Mungu, tusi critic. Ya. Wasanii, kuna wasanii hapa Bongo kama wakina Diamond Platnumz, wakina Alikiba wanajitahidi. Sasa pia kuna wasanii wadogo wadogo wanafanya vizuri kama Harmonize ya pia. Yeah.
Una lipi sasa la kuambia ukiwa kama mdau?
Mimi kama mdau kila siku tunajitahidi kupigana, kuongea, wawe kitu kimoja. Yeah. Kwa sababu wale ma legend pia ni kaka zao na hao hichi kizazi kipya hawezi kufanya mziki. Yeah. Mimi naweza kusema tu wajitahidi kuwa kitu kimoja, wafanye mziki pamoja, wasapotiane. Yeah.
Ndo kwa sababu unajua muziki wakisapotiana wasanii, hata sisi wa promoter pia tutapata ya unajua ufanye kazi pasiwi chuki, kwa sababu akishakuwa matabaka chuki, hata ukimleta huyu huyu atakwambia kwa sababu yule ni anamsupport yule fulani, kwa sababu mimi siwezi kwenda. Lakini tukiwa kitu kimoja tunaonekana tuna support East Africa, tuna support muziki wa East Africa, tusupport msanii, tuna support muziki wa East Africa, ndio kitu tunapigania yani. Yeah.
Okay, unaweza kunipia top 3 ya wasanii ama top 10 ama top 5 ya wasanii wako waliofanya vizuri ndani ya 20 mwaka 2020?
Yeah. Tukiongelea unajua ni tofauti. Wasanii wengi wanafanya vizuri. Lakini sasa ndo lile jambo nimetangulia. Kuna matabaka yanaingia chuki. Yeah. Chuki ikishaingia sehemu tayari support hauwezi, siwezi kuambia kama huyu anafanya vizuri wala huyu anafanya vizuri. Sasa tayari nitakwambia ile jibu lako pengine wakati ile chuki likiondoka tayari watu wakishakuwa kitu kimoja tutaweza kuambia oh, sasa hivi muziki wa East Africa sasa hivi huyu anafanya vizuri, huyu anafanya vizuri, huyu anafanya vizuri. Lakini mimi kwa sababu mimi ni mdau wa muziki, nitapenda muziki wa hata msanii mchanga akifanya vizuri nitaupenda. Lakini sasa ukienda kwenye top 3, 5, 10, kwa sababu ni huyo anasapotiwa na media, huyo anakuwa hata ukifanya vizuri usipofanya vizuri, kwa sababu media amekusupport, then nitakwambiaje? Mimi nitakusupport alafu ukiupinga then inakuwa ni ngumu.
Wanakupataje sasa wewe?
Yeah.
Wasanii ambao wanataka kufanya kazi na wewe
Mimi wasanii wananipata kawaida tu, tunajitahidi, tuna contact, yeah, kwa sababu hatujaanza leo ya, tunafahamiana, tuna watu wengi tunafahamiana, yeah.
wanakupataje?
Pengine nahusika, niko na Instagram, niko na Facebook, yeah, pia kwenye Facebook, Instagram anaitwa Adili Rahim, basi unaweza kunipata hata kwenye namba za simu zipo kwenye Instagram, unaweza kunipata, yeah, tutasupport.
Shukran sana.
Shukrani sana pia Bongo 5, na kama wewe ni number 1 na kusupport sana yani, kwa sababu nikiona hata interview yako na kuaga napenda, kuna kitu huwa najifunza kila siku kupitia interview zako. Yeah, shukrani sana.
Shukran sana.
Yeah. Love.
Leo bana, kwa mara ya kwanza naweza kusema mtamuona mbele yetu na Majojo, mtu wa karibu sana wa Zedianto, na amekuwa akipushi sana mambo mengi sana Zedianto. Najua Zedianto hata comeback zake zote zimetokea kwa na Majojo na nguvu zake zote. Na Majojo, mambo ni aje?
Ah, Mungu anasaidia, fresh.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Wewe ni mdau mkubwa wa muziki sasa.
Yes, yani kabisa kabisa yani. Sio kuanzia leo, no. Zaidi ya 20 years back yani.
Kitambo. Okay.
Yes, niko katika music industry ya Bongo Flava. Yani nikisema katika miongoni waliopambana nayo Bongo Flava, watu leo wanakula keki yao, mimi yani miongoni mwao.
Okay.
Nikikwambia miongoni mwao ni kana kwamba miaka 2000, 99, 2000, 2001 tunalazimisha watu wa kusini wapi wauelewe Bongo Flava. Kipindi hicho mwanamuziki ukiwa unaimba unaonekana wewe kama muuni. Sawa? Yaani unaonekana wewe muuni. Kipindi hicho mambo ya sijui Instagram sijui nini hakuna. Sawa? Unaona naye sehemu Inspector Harun watu wanauliza, bwana mwenyewe huyu, imba nyimbo fulani, ipo nyimbo fulani. Akiimba mara tatu, ah, kweli bwana mwenyewe mwenyewe. Ndio raia wanakubali kuona, ah, kumbe huyu kweli ni Inspector Harun. Sasa hiyo ni miaka mingi sana nyuma.
Mingi sana, mingi sana.
Tumepambana nayo. Kipindi hicho mimi naamini kwamba hata mapromota tulikuwa wachache. Hatuzidi watu 10 nafikiri, kwa sababu tulikuwa tunajuana. Umeona bwana? Tumepambana nayo hatimaye mpaka miaka ya 2007 nafikiri, 2007 2008 mimi ndo nikaachana na biashara ya promoter, nikaingia na mabiashara mengine. Yes.
Okay, lakini sasa hivi karibuni tumekuwa upo karibu sana na Zedianto. Na tayari kuna comeback kama mbili, kuna comeback mlipiga pale na Binti Kiziwi na nini. Kuna ngoma kama 4 5 hivi na hata muonekano mpya na vitu vingi vya Zedianto sasa hivi vimekuwa vikiwa tofauti na awali kwa miaka mitatu minne. Lakini bila shaka ni wewe ambao umesimama hivi. Kwa nini Zedianto na sio mtu mwingine?
Ya cha kwanza mimi naweza nikasema kwamba kwa sababu Bongo Flava naifahamu na nimepambana nayo muda mrefu. Na katika wasanii labda wanaofanya vizuri au waliofanya vizuri, Zedianto yupo. Nikisema hivyo kwa sababu katika nyimbo ambazo zilikwenda zikahit zaidi ya miezi 6, Zedianto kafanya hivyo vitu. Yaani ukiwaangalia wasanii wote wakubwa hapa Tanzania walioweza kuhit Miezi 6.
Wana mahiti song mengi yani nyingi.
Miezi 6. Yaani nyimbo moja tu ikaiti miezi 6. Wacha hizi za chingamu ambazo sasa hivi zipo, kwamba mtu anafanya nyimbo leo inaenda ndani ya wiki 3 inapotea. Lakini Z Anto ashafanya nyimbo ambayo ikaiti miezi 6 ikaacha icon ya mtu fulani mpaka leo jina lake yeye halipo. Lile jina ambalo la ile nyimbo ndo anatembea nalo mpaka leo hii. Sasa hicho kitu kikubwa sana. Na hawafiki wasanii watano. Yaani ukitafuta mwanamuziki gani ameacha icon ya kitu fulani katika nyimbo, ni Z Anto, labda ataongezeka mtu mwingine yule nani yule Bel9, wameacha vitu fulani ambavyo wanastahili kupewa sifa. Wengine tu walikuja wakapita na manyimbo mengine, lakini hawakuweza kutengeneza icon hiyo kama Z Anto alivyofanya. Kwa hiyo mimi niliguswa na mazingira hayo, na pia kwa sababu Z Anto ni mtu ambaye anajua kwanza, afu anajitambua. Nikisema anajitambua, nilipojua kipaji chake nikaona ndugu yangu, kwa nini kuna kipindi alikuwa kama ameachana nao muziki kabisa. Alisema sasa I'm stopping about music. Na sikujua sababu. Kwa hiyo nikawa nahangaika sana kumtafuta, nikajitahidi sana kumtafuta mpaka nikaja kukutana naye. Nilipokuja kukutana naye nikamwambia, ndugu yangu, kwa nini unaacha muziki? Akanipa vipengele vyake, nikamwambia hapana, wewe una deni. Wewe una deni kubwa kwa mashabiki zako. Sasa ukisema leo unasema unaacha muziki akati bado lile deni hujalipa, utakuwa unafanya, yani utakuwa hujawatendea haki mashabiki zako. Sasa inabidi urudi kwenye game.
Ndo akarudi.
Ndio akarudi. Alivyorudi kama unavyoona saizi, kaachia nyimbo zake mbili, ni Chape ambayo ilifanya vizuri sana. Mimi nafikiri katika kwake yeye kwa mwaka huu 2020 akafanya kitu kikubwa sana. Ameachia Sumu Baridi na sasa hivi ana video 5 ninachokiongea hapa. Ana video 5 na zote za ukweli. Mwenyezi Mungu amembariki katika pambana pambana yake, anayepambana anachukua chake, ameweza kupambana akatengeneza kila video moja almost imekwenda kama milioni 3 hivi. Milioni 3 au milioni 4. Sasa video 5 shilingi ngapi?
Kwa kama milioni 20 imeungua.
Yaani imekufa na bado hakuna alichokuwa anakitegemea kwamba labda mimi muziki sijui kufanya. Nimemwambia acha stress kwa sababu hela unayo, pambana pambana na hichi na hichi tulichokuwa nacho, tuchanganye na hiko, tufanye kitu turudi kwenye muziki. Na kweli nyimbo ya Sumu Baridi tumeiachia hapa, nina imani ndani ya wiki 2 ijayo kuna sumu nyingine inakuja, lakini sio sumu baridi, yaani ile sumu ya kwenye muziki. Yes.
Tathmini ya muziki unaionaje mwaka 2020?
2020 hakika kweli muziki sasa hivi kidogo unaonekana huko katika challenge kubwa, ingawa muziki wetu wa Bongo unakwenda kama upepo. Bado Bongo Flava tumeikimbia kidogo. Watu mara tuko na Ija kidogo, mara sasa hivi unaona wanakimbilia watu South. Miondoko ya South kidogo ndio tumekimbia nayo. Kwa hiyo naweza kusema kwamba inaleta challenge nzuri, lakini bado yani kuna kitu kinanisumbua. Mimi napenda muziki. Since I was young, I was crazy about music. Napenda sana muziki, muziki kwenye damu. Lakini kwa nini tunaachana na ile Bongo Flava halisi? Hapo tu ndio kitu ambacho kinaniumiza kichwa. Bongo Flava. Unajua Bongo Flava ilikuwa wewe unaweza kukaa na mtoto wako na bibi yako mkaisikiliza muziki na usikute neno lolote, si kuchukua, si kuweka, si vitu gani hivyo havipo.
Mkasikiza Bongo Flava.
Kwani tusirudi kule? Sijui unaona ninachokiongea?
Nimekuelewa.
Tutengeneze misingi ambayo baadaye ikawa ile nyimbo hata bibi yetu anaisikiliza na kuimba. Lakini kuna nyimbo sasa hivi za Bongo Flava bibi hawezi kuimba, au akiimba tena mtoto anaweza kashangaa, bibi mkubwa tena amelitaja neno fulani ili sio zuri, si unajua ile. Napenda sasa hivi wasanii Bongo Flava tusiache sana. Ndio muziki ni biashara, watu wanakwenda huko kwenye mambo labda ya biashara, lakini turudi tena kile maadili ya kwetu, tusipotee sana. Ndio maana hata ndugu yangu unavyoona katika nyimbo yake unaweza kukuta neno lolote ambalo linaweza likawa ngumu kulizungumza mbele ya mtu au mbele ya watoto. Na ndio miiko ambayo nafikiri yeye anaijua kwa sababu ya Bongo Flava ambayo ile tulikuwa tunaikimbilia zamani. Ukisikiliza manyimbo yale ya kina Mistari, hata kina Diamond, zile nyimbo zake za mwanzo, ukuta neno la ajabu ajabu ambalo linaweza likaleta ukakasi, pengine BASATA au wapi. Nyimbo zilikuwa zikienda na hazina shida yoyote. Lakini sasa hivi unaweza kukuta nyimbo baadaye mtu anashtuka, da, kuna neno lile sio zuri. Lakini ndio hivyo, watu wanasema biashara. Kwa hiyo ndio kitu hicho tu basi.
So, unalipi kwa mashabiki wa muziki kwa ujumla kuhusiana na wewe lakini pia na Z Anto ambayo mmekuwa kwa muda mrefu sana?
Mimi nachozungumza kwa sababu Z Anto sasa hivi amerudi. Z Anto karudi na 2020 kwake yeye naona kama ni apokelewe, anaomba kwa mashabiki wake kwa ajili anataka ana deni ili alilipe kwao. Kwa hiyo nachoomba kwa mashabiki wampokee, kwa sababu sasa hivi ni kipindi chake cha kuweza kufanya mambo makubwa sana, especially 21, 2021.
Una list ya wasanii wako waliofanya vizuri?
Naweza nikasema ipo.
Na ni wengi.